Wekesa. Mswada wa marekebisho katika Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC umetiwa saini hii leo na Rais William Ruto, kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwa miongoni mwa waliohudhuria utiaji saini. Hatua hiyo itawezesha kubuniwa kwa tume itakayopendekeza majina ya watakaoteuliwa kuwa makamishna wapya wa tume hiyo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya vijana kufanya mazungumzo na Rais William Ruto katika mtandao wa X wakimtaka aweke mikakati ya kusukwa upya kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Rais William Ruto ametia saini mswada wa IEBC wa mwaka 2024 kuwa sheria katika jumba la kimataifa la mikutano KICC jijini Nairobi. Hatua hii itawezesha uteuzi wa makamishna wapya wa tume hiyo ili kuipa nafasi kuendelea na chaguzi mbalimbali nchini. Haya yanajiri tu siku chache baada ya vijana katika mtandao wa X kumtaka kiongozi wa taifa kutia saini mswada huo. Pia ni baadhi tu ya masuala muhimu yaliyokuwa yakijadiliwa na kamati maalum iliyobuniwa kuleta uwiano miongoni mwa serikali na upinzani.
Is required also to nominate three persons. Law Society of Kenya, one.
Na kuhusu ripoti iliyotolewa na NADCO, Rais ameahidi kuangazia ajenda zote zilizojadiliwa katika ripoti hiyo. Aidha, amekubaliana na kauli za viongozi waliohudhuria utiaji saini wa mswada huo, miongoni mwao viongozi wa mrengo wa upinzani, kwamba kamati itakayobuniwa pamoja na wale watakaoteuliwa kuwa makamishna wa IEBC ni lazima wawe wenye uwazi na kwamba wanaheshimu katiba ya Kenya.
I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema taifa limepata mwamko mpya baada ya viongozi wote kuja pamoja kutekeleza wajibu wao wa kidemokrasia kwa kupeana mwanya wa marekebisho ya tume ya uchaguzi wa IEBC. Kadhalika, Gachagua ametaka vijana wanaoongoza maandamano nchini kutoa nafasi kwa mazungumzo ya kitaifa ili kutafuta suluhu ya masuala ibuka.
The constitution of the IEBC is a great step for our democracy. I want to thank you for the leadership that you have accorded this country in difficult times.
Kwa upande mwingine, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambaye anadai kwa sasa taifa liko kwenye njia panda baada ya kuendelea kushuhudiwa kwa maandamano nchini, amemtaka Rais William Ruto kufanya mazungumzo ya kina na vijana hao ambao amesema wana mengi ya kusema na inapaswa wasikizwe. Hapa amesifia ripoti ya NADCO ambaye anasema ina maelezo kamili ya kile vijana wanadai yanafaa kutekelezwa.
We are at a crossroads as a country. And times like this requires leadership, the country to move forward.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameendeleza shutuma zake kwa serikali ya Rais William Ruto kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha. Pia amemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kujiuzulu kwa madai kwamba ameruhusu polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wanakabili waandamanaji. Kinara huyo pamoja na vinara wengine wamekuwa wakitilia shaka utendakazi wa mkuu huyo wa polisi.
Can you, Mr. President, order the Inspector General of Police, if he doesn't resign, can he remove the police from the streets? Can the army get out of our streets and back to the barracks?
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo ni Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Attorney General Justin Muturi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, mwenzake wa seneti Amason Kingi, miongoni mwa viongozi wengine. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.